Ya kwamba kila aliyekusudia baya, sikia maneno anayosema Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, alikataliwa na ndugu zake, akasahauliwa na ndugu zake. Leo hii ndugu zake wamekuja kuomba msamaha, akatoa machozi, anawaambia mimi ni yule ndugu yenu mliyemtupa na kumuuza. Wakasema hatuamini, wakasema hamwamini kwa sababu mulikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia kwa mema. Wapo watu wanaokusudia mabaya kwa maisha yako, lakini acha wakuite na jina. Na huyu mtumishi Jumaa mbona haonekani? Na huyu mtumishi Jumaa yuko anga gani? Acha walitambue jina lako. Waliokusudia mabaya kwa nyumba yako, acha waanze kukutafuta, yani wakose usingizi, waanze kukutafuta. Maandiko inasema ya kwamba mfalme akaamuru wale ambao walipanga njama Danieli atupwe kwenye tundu, wakatumbukizwa wao kwenye lile tundu la simba. Si ndivyo maandiko inasema katika Zaburi, walionichimbia shimo wao wataingia wenyewe. Ombi langu, ombi lako, waliokuchimbia shimo, waliokuwekea mitego, yacha waingie wenyewe, yacha Bwana kuokoe. Maandiko inasema mwenye haki wangu ataokoka na mitego saba, lakini adui ataanguka na jiwe litamponda ponda. Yacha Bwana wa mabwana unayemtumikia afanye maadui zako wakose usingizi, watesi wako wakamatwe, wachawi wako wakose amani, wakose furaha, wakose kwa kukimbilia. Yani walikusudia ufe, walikusudia usiendelee, walikusudia uende hapo hapo, usisonge na mbele, lakini uwe na sauti. Ukitembea kwa mtaa, walidhania sitatembea, walidhania sitafika mahali, walidhania sitafika pale nimefika, walidhania sitaajiriwa, walidhania sitafungua biashara, walidhania sitapata amani, lakini Bwana, maandiko yanasema mawazo yangu sio mawazo yenu. Yeremia 27:11 nasema, maana ninajua mawazo ninayowawazia, si kama mawazo ya kibinadamu, ninayo mawazo mema juu yenu. Ndugu yangu, Bwana anakuwazia mabaya, ijapokuwa wako wachawi na waganga na maadui wanaokuwazia mabaya kila siku, lakini Bwana kutetee kama Danieli, Bwana kupigie kama Danieli. Wale maadui walipoangushwa chini, maandiko yanasema ilikuwa familia kubwa, lakini hata chini hawakugusa. Haleluya.
Amen.
Yaani hata mifupa yao haikufika chini. Haleluya. Acha Bwana.